Iko tumetoka kule Birunda pia mtu amekufa. Sasa kifo imekuwa ni kama kupokezana kijiti, huyu anakufa, huyu anaenda. Sasa yafaa tujiandae. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mwanamke aliyezaliwa na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi sana na amejaa taabu na shida. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia tena inatuonya, inatuambia, je, ukifa unaenda wapi? Leo hii nataka nikuulize wewe, ukikufa leo utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Evans Nyongesa Nasiuma. Labda wengi mmenisikia. Kuna mambo fulani ambayo nimekuwa nikifanya hapa Nabiswa Ward. Na juzi labda mlinisikia pale kwa mitandao, nilikuwa nimeenda kulia kwa pasta yangu rafiki hapo Morris Khaemba pale Masaba. Mkasikia kwamba vijana more than 40 walituvamia na wakatupiga na my brother anaitwa Manu. Bwana asifiwe sana. Sasa wale ambao mnasikia hiyo jina, mimi ndio Evans Nyongesa. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kuambia hivi watu wa Nabiswa Ward. Gavana wetu ni mzuri sana, anataka tu asaidie vijana wetu. Nimeona vijana wakifanya kazi ya mkono hapa na wametoa pesa mzuri more than 30,000. Bwana asifiwe sana. So unaona kazi ya mkono inalipa. Mimi pia nafanya kazi ya mkono. Mimi ni driver by professional. Nimeona marafiki wengi hapa nimefanya nao. Nimefanya na Mama Elizabeth, nimefanya na Honorable Mabonga, nimefanya na watu wengi sana. Na hiyo kazi inalipa. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka tufanye hivi hapa Nabiswa Ward. Tukiwa na hawa fundi alafu tuwasaidie wasome, wasomee masonry, wasomee carpenter, wasomee electrical engineering, kazi ya mkono. Hiyo kazi ndio itatusaidia. Tutasaidia wazazi wetu. Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja ambaye nimemuona kwa mtandao, mimi nasaidia yeye. Ako pale hospitali. Huyo mzee watoto wake hawakuwa wanajisaidia, hawajiwezi. Sasa imefika mahali sisi vijana tusipokuwa na kazi hatutasaidia wazazi wetu. Bwana asifiwe sana. Tupendane, tusaidiane ili tusaidie wazazi wetu. Hapa Nabiswa inataka gavana anataka wale watu ambao watamshika mkono. Bwana asifiwe sana. Tukipata viongozi ambao watashika gavana Natembeya mkono, atatusaidia sana. Sio itakuwa ni sawa? Kwa hayo machache mimi nasema Mungu awabariki. Mkiona tunatembea tembea hapa, tutakuwa tunatembea tunasaidia gavana wetu na pia tunatafuta viongozi. Kwa Milele Bakari. Nimeona Benson yako hapa, kuna wengine hapa. Tupendane tu. Alafu tutafute mwisho tupate kiongozi ambaye atasaidia watu wa Nabiswa wote. Sio itakuwa ni sawa? Mwenye atasaidia tulime barabara, mwenye atasaidia alete stima, vitu kama hizo. Si Mungu awabariki sana. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 1,000 ili nisaidie familia. Mungu awatende mema. Asanteni.